Lakini tunaposimama kuhubiri, hatumhubiri mwenzetu ambaye ameshatutoka. Mahubiri ni kwa ajili yako wewe na mimi ambaye bado tuna nafasi ya kutengeneza na Mungu wetu. Haleluya. Na katika siku ya leo nimeandaa ujumbe wenye kichwa kinachosema hapa duniani hatuna mji wa kudumu, bali tunautafuta ule ujao. Hapa duniani hatuna mji wa kudumu, bali tunautafuta ule ujao. Tasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili, alafu tutaruka tutaenda ule mstari wa 5 na kisha tutakwenda Ebrania 13:14. Kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili kisha wa 5. Biblia inasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Mstari wa 5, kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Ebrania 13:14. Ebrania 13:14. Ebrania 13:14. 13:14, ambapo Biblia inasema, maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Watu wa Mungu, haleluya. Tumesoma kwenye kitabu cha Ayubu. Katika kitabu cha Ayubu ni miongoni mwa vitabu vinavyoitwa vitabu vya hekima. Na mwandishi wa kitabu hiki cha Ayubu katika hekima yake ilimuongoza na kutambua kwamba katika maisha ya mwanadamu hapa duniani hatuna siku nyingi za kuishi hapa duniani. Anaanza kwa kusema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu, huchanua kama vile maua, kisha hukatwa, hukauka na kukimbia kama kivuli. Watu wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 5 anasema ya kwamba mwanadamu amewekewa mipaka na Mungu ambayo asiyoweza kuipita. Yaani tafsiri yake ni kwamba kila mwanadamu siku zake mbele za Mungu zinahesabika, na hizo siku zinazohesabika, ikifika siku yake ya mwisho hataweza kuipita. Watu wa Mungu, haleluya. Haijalishi awe na umaarufu kwa kiwango gani, haijalishi awe msomi ama asiyesoma, haijalishi awe tajiri ama maskini, haijalishi awe na cheo ama hana cheo, lakini siku zake mbele za Mungu zinahesabika, na hizo siku zikifika hawezi kupita. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka mipaka ya mwisho wa maisha yake. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri yake ni kwamba anachotaka kueleza, kama huyu mwanadamu amewekewa mipaka ambayo hataweza kuivuka, nini anachotaka kukisema? Anachotamani kusema ni kwamba wewe mwanadamu uliowekewa mipaka unatakiwa ufanye maandalizi ili utakapofika kwenye huo mpaka wako maisha yako yawe yamekaa sawa mbele za Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Hii ni hekima ya kimungu iliyokuwa imejaa ndani ya Ayubu. Mwenyewe ya mwandishi huyu wa kitabu cha Ayubu ni hekima ya kimungu. Anatamani kuona watu ambao wameumbwa kwa mfano wa Mungu, wameumbwa kwa sura ya Mungu, watengeneze maisha yao, wajiandae kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Anatambua ya kwamba mwanadamu ataishi miaka mingi, lakini iko siku ambayo atakufa. Hata kama amewekewa miaka 100, ataifikia Sawa, lakini mwisho lazima afe. Watu wa Mungu, haleluya! Na kama imepangwa miaka 15 utakufa ungali kijana mwanafunzi. Kama imepangwa miaka 9 hauwezi ukavuka miaka 9. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka mipaka juu ya maisha ya kwako. Haleluya! Na kwa sababu hiyo kila mmoja lazima afe, na ndio maana Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Sikiliza mtu wa Mungu, inawezekana uko mahali hapa, hebu nataka nikukumbushe jambo hili, pamoja na umaarufu ulionao, lakini bado una taabu nyumbani kwako. Punga mkono wako namna hii. Nataka niseme namna hii, wako matajiri lakini hawalali, wako masikini lakini hawalali, wako wasomi lakini hawalali, wako wasio na uwezo lakini hawalali, wako wengine wana elimu lakini hawalali. Kwa nini? Kwa sababu maisha yetu yamejaa taabu. Haleluya! Na kwa sababu hiyo Mungu anachotamani ni kuona mwanadamu anatengeneza maisha yake, anapatana na Mungu, anaachana na mambo mabaya. Watu wa Mungu, haleluya! Andika, anasema kwa maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Watu wa Mungu, haleluya! Tuko hapa tunautafuta mji ujao, hatuko hapa kutafuta mambo mengine. Lakini nataka niseme namna hii, wako wanadamu leo wameacha kumtafuta Mungu, wanatafuta mambo yao. Wako wanaotafuta uchawi, wako wanaotafuta uganga, wako wanaotafuta mapembe, wako wanaotafuta vimada, wako wanaotafuta michepuko. Sikiliza nikwambie, mwisho wakati wa kutafuta michepuko ni wakati wa kutafuta ule ujao, ni wakati wa kutafuta ule ujao, ni wakati wa kutafuta ule ujao. Unapoona tunasimama tunahubiri, tunatafuta ule ujao. Ukiona wanakwaya wanaimba, wanatafuta ule ujao. Ukimwona mwombaji anaomba, anatafuta ule ujao. Ukiona mtu anaingia kwenye toba, anatafuta ule ujao. Watu wa Mungu, haleluya! Hebu mgeukie jirani yako, mwambie wewe unatafuta nini? Muulize tena, wewe unatafuta nini? Niseme nisiseme? Wako watu kwenye maisha yao ufahamu wao ulishatolewa na shetani, kila akikaa anawaza wanawake. Sikiliza nikwambie, hao wanawake ni wengi, hautaweza kuwamaliza. Utatembea na mweusi, utatembea na mweupe, utatembea na mfupi, utatembea na mrefu, utatembea na mnene, utatembea na mwembamba, wote hakuna atakaye ridhisha maisha yako. Jambo la kufanya, achana na kutafuta wanawake, utafuta ufalme wa Baba, tafuta ufalme wa mbinguni, tafuta ufalme wa mbinguni. Hapa duniani hatuna mji udumuo, bali tunautafuta ule ujao. Hatuna mji udumuo, bali tunautafuta ule ujao. Sikiliza nikwambie, kama uko duniani, kama mwenzetu Emanueli alikuwa na malengo yake, alikuwa na mipango yake, kanisani tumemtegemea, Emau anamtegemea, lakini leo ametutoka. Iko siku na wewe utatutoka, utatutoka, utatutoka. Haleluya! Niseme nisiseme? Wako watu wanamkataa Yesu kwa sababu ya mchepuko. Wakati mwingine ni mama ameolewa, lakini anamkataa Yesu kwa sababu ana kamchepuko kake. Sikiliza nikwambie, hako kuna siku hata kukimbia. Wakati ukiingia jeneza, mwenyewe atakuwa anaangalia apate wapi mchepuko mwingine utakaoziba pengo la kwako. Haleluya! Niseme nisiseme? Sikiliza, wako waumini wa ajabu katika dini zote, dini ya Wakristo na dini ya Waislamu. Mimi nafahamu, nishashuhudia mahali fulani kwamba mimi nishakaa na shehe jirani yangu, tulikuwa majirani na tulikuwa marafiki na tulikuwa tunashauriana katika huduma. Sikiliza nikwambie, katika dini zote wako watu wa aina fulani wanafanana na chapati. Sema chapati. Niseme nisiseme? Unajua muonekano wa chapati ulivyo? Unajua yule mama anapokanga zile chapati, akishakanga chapati, chapati iliyoiva utaona ina madoa madoa. Jamani, kweli sio kweli? Utakuta hapa peupe, hapa pekundu pekundu, hapa kama rangi ya dhahabu. Utakuta pengine kama ilitaka kuanza kuungua, utaona kuna weusi weusi. Jamani, kweli sio kweli? Sikiliza nikwambie, wako Wakristo, wako Waislamu, wanakwenda kwenye nyumba za ibada, lakini muonekano wao, maisha yao na matendo yao yamefanana na chapati. Akiingia kanisani ni mwana maombi.
Akienda kilabuni anagonga pia, akiingia kanisani ni mzee wa kanisa, akienda mtaani ni mchepuko wa mtu. Sikiliza nikwambie, ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kubadilika. Geuka maisha yako, mgeukie Yesu Kristo, utazame Yesu Kristo. Ukiwa ni wa Mungu, wa Mungu, ukiwa wa shetani, baki kwa shetani. Punga mkono wako namna hii. Unaweza usinielewe vizuri, lakini utanielewa tu. Watu wa ajabu sana. Wakati mwingine unaweza ukamtegemea huyu ndio Muislamu swala tano, lakini baba hata joho uone mambo anayofanya ni aibu. Wakati mwingine unaweza kuona mwana maombi tunayemtegemea, lakini akitoka kanisani ni hatari. Na ndio maana kuna mahali nimesema tuna waumini wa siku ya ibada na siku zingine. Yaani muumini huyo mmoja siku ya Ijumaa kwenye ibada ya msikiti ni mnyenyekevu, siku ya Jumapili kwenye ibada ni mnyenyekevu, lakini mkute siku zingine ambazo sio siku za ibada anabadilika, kwa kuwa yeye amekuwa kama nini? Kama chapati. Haleluya! Hebu mgeukie mwenzako, mwambie usifanani na chapati wewe, mwambie toka kwenye hiyo tabia. Natamani Mungu akusaidie, mtu wa Mungu ulioko mahali hapa. Nilishasema ya kwamba ujumbe huo mlengi Emanueli. Emanueli ameshamaliza. Kama alitengeneza yuko kwenye ufalme wa Baba, kama hajatengeneza wanamalizana na Mungu. Ila ishu iko kwako wewe na mimi ambaye bado tuna nafasi ya kupumua, tuna nafasi ya kuishi, tuna nafasi ya kufanya toba. Badilika, mgeukie Mungu, mtumikie Mungu katika roho na kweli, na maisha yako yatakuwa na faida. Baba, ninakushukuru sana. Asante kwa ajili ya kunipa kibali cha kusema na watu wako. Ujumbe huu uwe msaada kwa kila mmoja. Neema yako ya kimbingu itufunike Bwana, katika jina la Yesu, amen. Pale ulipo simama, pale ulipo, pale ulipo, pale ulipo, unatamani kubadilisha maisha yako. Hapa tunapita, hatuna mji wa kudumu, tunautafuta ule ujao kwa njia ya kumkiri Yesu Kristo peke yake. Uko tayari kuokoka? Unyoshe mkono wako niombe wewe, alafu ukirudi kanisani kajitambulishe kwamba umeokoka kwenye kanisa lako, kwa mchungaji wako kamwambie nimeokoka, nahitaji unisaidie kwa maisha ya kiroho zaidi ili niweze kusimama. Nyosha mkono wako niombe na wewe hapo ulipo, naomba na wewe nyosha tu mkono wako, usiogope, usiogope, nyosha mkono wako. Hao wanadamu hawatakukimbia siku moja, watakuacha. Nyosha mkono wako niombe na wewe. Asante kwa ajili yako wewe ambaye umenyosha mkono wako. Ukiwa umenyosha mkono wako, naomba niombe. Baba, ninakushukuru. Asante Mungu kwa sababu kuna namna fulani ambayo huwa unaamua Mungu kuwakumbusha watu wako kwamba hapa duniani sio mahali petu kabisa, tunatoweka. Na siku ya leo umetukumbusha kupitia ndugu yetu Emmanuel, ametutoka kwa ghafla mno, na hapa ndipo akili zetu zinafunguka kwamba hakika duniani tuwapitaji, lakini wako watu ambao bado hawajatambua hili. Baba, wasaidie. Mbele zako wako watoto wako ambao wamenyoosha mikono yao, wanatamani wakutumikie katika maisha yao. Naomba Mungu wasamehe uovu wao, samehe matendo yao, samehe kila aina ya uovu waliofanya. Baba, na ufute majina yao kwenye vitabu vya hukumu, na uandike majina yao kwenye kitabu cha uzima, na uwape ujasiri wa kutangaza msimamo ya kwamba wao wameamua kukutumikia Mungu katika maisha yao, na wakabidhi mikononi mwako. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana.